Taifa Stars inaisaka nafasi ya kucheza fainali za kombe la dunia, itakuwa dimba la Alphonse Masimba wakicheza dhidi ya Congo Brazzaville. Mechi itapigwa kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Je, kipi kinatakiwa kufanyika Azizi, turudi na ushindi wa magoli pamoja na alama tatu muhimu zaidi, Azizi?
Ni kuiona Stars ambayo ipo katika mabadiliko, na mabadiliko hayo yanaletwa na wachezaji kadhaa ambao wameongezwa kwenye timu. Uwepo wa team captain Mbwana Ally Samatta ambaye sasa hivi anacheza miongoni mwa ligi ya heshima pale Ufaransa, Riave, lakini pia Simon Happygod Msuva, Novatus Dismas ni wachezaji ambao wanakuja kuongeza kitu kwenye kocha ya timu ya Taifa Stars. Stars ambao tulitazama kwenye mashindano ya Chani, kuna muda inakata energy, lakini pia wachezaji wanakosa spidi ya ukimbiaji, wachezaji wanakosa usahihi wa kufanya matendo. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi ya kesho itakiwa yote yabadilike. Kitu pekee ambacho mimi pengine nakuwa nakiomba kwa kocha Hemed Suleiman Morocco ni kwamba ni kuambia wachezaji wacheze as a teamwork. Kwa nini nasema wacheze kwa pamoja, ushirikiano. Kipindi timu haina na mpira, kipindi timu haiko na mpira, wanatakiwa wachezaji wote warudi nyuma ku defense, lakini pia kila mchezaji ajiposition kwenye maeneo sahihi kwa ajili ya kuweza kuteki mpira then kuanzisha mashambulizi. Lakini pia kipindi timu iko na mpira natakiwa ifanye nini? Iweze ku wachezaji kadhaa ambao wanacheza kwenye eneo la creation. Nafikiri Faisal hatakuwepo eneo la playmaker, Mudathir eneo la katikati, Yusuf Kagoma eneo hilo.
Lakini inategemea na approach ya kocha.
Yes, approach ya kocha, lakini kwa mara kwa mara kwa mara ndio kosa ambacho mimi nakitegemea. Kwa hiyo hao wachezaji ambao nimewataja katika eneo la kiungo, wao wana usahihi mkubwa sana kupiga pasi. Pasi ambazo takiwa waweze wanazipiga, pasi ambazo ni accuracy. So pasi ambayo unaipiga inapotea, then inaenda kwa mpinzani, anaanzisha mashambulizi, then mabeki wa katikati wa timu ya Taifa Stars wanafanya kazi ngumu. Kwa hiyo Stars ya kesho inatakiwa ibadilike sana. So Stars ambao tumetazama kwenye mashindano ya Chani, Stars ambayo ilishindwa kuvuka mfupa dhidi ya Morocco bao 1-0 tunafungwa, then wachezaji wanakosa energy ya kupambana, kurecover, kurudisha bao, matokeo yanatamatika tukiwa tumepoteza. Kwa ujio wa wachezaji watatu ambao nimewataja, Mbwana Ally Samatta, Simon Happygod Msuva na David Dismas, wanatakiwa waongeze kitu pale eneo la ushambuliaji, then tuitazame Stars ambayo inafunga bao, kwa sababu Congo Brazzaville ni timu ya kawaida, ni licha kwamba wako nyumbani, lakini tunaweza tukafeti tukapata ushindi. Jambo lingine ni support ya mashabiki. Mashabiki lazima wa support Stars kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Tupo ugenini, lakini
Yes, tupo ugenini, lakini support ipo sehemu yote.
labda ambao wapo kule
Maombi lazima yafanyike. Yes, hata kama wewe hautakuwepo uwanjani, lakini lazima ufanye maombi. Mechi imeanza, omba, kwa sababu unaona pale hata mechi ikianza zinapigwa zile national anthem, yani wimbo wa timu ya taifa. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaamini kwamba taifa limesimama kwa ajili ya kuwakilishwa na wachezaji aidha 24 ambao wapo dimbani. Ndio maana linapigwa, linaimbwa wimbo wa taifa.
wachezaji 22 ambao wapo uwanjani
Yes, wapo uwanjani. Wimbo wa taifa ukiimbwa na wewe Mtanzania ambao upo banda umiza, unaweza ukapiga dua yako, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika Mashariki, ili tuweze kupata ushindi.
sasa.
Kwa asilimia kubwa sana mimi naamini kesho tunarudi na ushindi walau kuanzia goli 2 na kuendelea. Unawezekana katika mchezo wa kesho, kwa sababu kile ambacho nikitazama kwenye mashindano ya Chani, ongezeko la baadhi ya wachezaji. Hemed Suleiman Morocco baada ya mechi ya Morocco alitamka maneno kwamba ametazama timu yake wapi imefeli, na aliwaahidi mashabiki kuelekea kwenye mechi mbili ya Kongo dhidi ya Niger kuna mengi ambayo yataenda kubadilika. Kwa hayo ambayo alituahidi tutaka tuyatazame kuanzia kwenye mchezo wa kesho.
Lakini kwangu mimi nitakuwa na kidogo cha kugusia kuhusiana na hii mechi. Kwanza tunazungumzia tuwe na goliteka ambaye tunazungumzia namba 9 ambaye kwenye nafasi tatu anakufungia goli moja hata mbili. Kwa Clement Mzize, yes, kuna muda anafanya vyema, lakini kulikuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa kijana ambaye anacheza katika klabu ya Aalborg ya kule nchini Denmark. Tumzungumzia Kevin John kwa sababu amekuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri, lakini kwenye timu yetu tuna shida ya namba 9. Kuna baadhi ya wanyota hawajaitwa. Kwa mfano Kibu Dennis sikuona haja ya kutoitwa, na wachezaji wengine ambao wanafanya vyema wanamuita. Tumzungumzia ambaye amesajiliwa Young Africans kwa hivi karibuni kutoka Singida Black Stars, Edmund John bado hakuwa na ile haja ya kumuita sana kwa sababu bado Hatujaona kiwango chake, pamoja na Selemani Mwalimu ambaye amesajiliwa na Simba kwa mkopo kutoka Wydad Casablanca. Kwa hiyo kwa Selemani Morocco, wale ambao wamewaita angalau awambie kama Pep Guardiola kuwa nyinyi ni watu wazima, mimi ninachohitaji ni ushindi tu, hakuna kitu kingine.